Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi cha AfriChef, kipindi ambacho tunafunzana mapishi ya aina mbalimbali. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose. Kama kawaida, kipindi hiki kinakuja kila siku muda na wakati kama huu. Kwa hiyo ndani ya msimu huu wa Ramadhani usiache kipindi hiki kupite. Kila siku muda huu ndio tunaanza kipindi chetu kilichokuwa kizuri kabisa. Niko na mpishi wangu hapa Chef Siraj. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, tukikupeleka kuangalia hatua mbalimbali za kupika mapishi mpaka pale litakapokamilika. Leo niko na brother hapo kama nilivyotambulisha awali, na atatuambia tunaenda kupika pishi gani. Chochote ambacho tutakiandaa hapa sisi tunahesabu kama ni pishi. Kwa hiyo brother, karibu sana, mwambie mtazamaji ambaye anatazama kipindi hivi sasa, leo tunaenda kuangalia ama tunaenda kupika kitu gani, alafu baadaye utatuambia mahitaji yake.
Asante. Asante sana. Leo tunaenda kupika tambi za nyama.
Naam.
Naam, tambi za nyama ndio tunaenda kupika leo, na kama kawaida yetu mahitaji nina tambi, lakini tambi zangu mimi nimezichemsha.
Yes. Tambi.
Kwa hiyo inachotakiwa unaweka maji ya moto, yakishachemka utachukua tambi zako, utatumbukiza, usiziivishe.
Aha. Yes.
Imradi zikishaanza kuiva basi utazitoa, utazichuja kwenye chujio, utazipoza tu kidogo, utaziweka pembeni.
Yes. Yeah.
Na hitaji langu nyingine ni nyama, nyama ya ng'ombe iliyosagwa.
Nyama. Nyama ya kusaga.
Nyama ya kusaga, na hapa nina chumvi na pilipili manga.
Eh. Yes.
Hapa nina mchanganyiko wangu wa kitunguu swaumu na tangawizi, nina kitunguu maji, hapa nina pilipili mboga, hapa nina karoti, hapa nina nyanya niliyoisaga au na blend.
Yeah. Yeah. Carrot, okay. Yeah.
Hapa nina nini wenyewe wanasema nini, kiungo cha mchuzi.
Kiungo cha mchuzi.
Au unaweza ukaenda dukani ukaambia naomba masala ya mchuzi, anakupatia.
Aha. Sawa sawa.
Kwa hiyo hivi vitu ndio vitakamilisha tambi zetu za nyama.
Pishi letu la leo, yes.
Naam.
Ehe, tunaenda.
Kwa hiyo hatua itakayofuata nitachukua karoti yangu, nitakata vipande vidogo vidogo.
Yeah.
Kwa hiyo nitahakikisha nakata vipande vidogo vidogo kabisa kama ninavyofanya hapa. Baada ya kukata karoti zangu nitaziweka pembeni.
Yeah.
Nitachukua hoho nayo nitakata hivyo hivyo vipande vidogo.
Yes.
Nitaweka nazo pembeni.
Yes.
Nitamalizia na kitunguu nacho nitakata hivyo hivyo vidogo vidogo.
Okay.
Nishamaliza na vitunguu sasa
Yeah.
tutaelekea jikoni ili tukakamilishe pishi letu.
Aha, kwa juu. Aha. Na mtazamaji wa Africa TV, baada ya kukatakata viungo vyetu hivyo, tunaelekea jikoni kama mtaalamu wetu alivyosema.
Kwa sasa hapa tutaelekea jikoni.
Kwa hiyo tena tukatazame basi jikoni huko vitu gani ama vitachanganya changanya na baadaye kitatoka kikiwa na ladha gani. Tutakuja tena hapa katika meza yetu kuiangalia vizuri vipi kimetoka.
Naam, sasa tushafika jikoni.
Naam.
Kama kawaida yetu tutawasha jiko letu na nitatumia fampeni yangu hapa kwa ajili ya kwenda kumalizia pishi letu.
Okay. Aha, mtazamaji wa Africa TV, tumeshafika jikoni hapa. Chef wetu Bwana Siraji anatuonesha jinsi ya kupika tambi hizi za nyama. Tayari tumeshaandaa vitunguu vyetu, kuna hoho pamoja na carrot kwa ajili ya kuangalia basi baadaye huu msosi wetu kutoka vipi.
Naam, sasa hapa nishapata moto vizuri, nitachukua mafuta yangu nitaweka humu kiasi, sio mengi sana.
Yes. Yeah.
Nitaweka mafuta kiasi. Kinachofuata nitachukua nyama kwanza, nitaiweka humu ili ni kuikaange kidogo iive.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nitaweka nyama hapa. Hii nyama ni nyepesi kuiva.
Okay.
Kwa hiyo haina haja. Mwingine akiweza anaweza akaanza kuchemsha, lakini yenyewe ni nyepesi kuiva. Nyama ya kusaga asilimia kubwa inakuwaga ni nyepesi kuiva. Kwa hiyo unaisotee tu. Utachukua chumvi, utaweka kidogo kupata testi, na pilipili manga utaweka kidogo ili iwe na testi. Utahakikisha una ziponda ponda ili zisiwe madonge makubwa makubwa, ili zipate kuachiana vizuri.
Okay.
Sasa baada ya kuona nyama yangu kidogo ishakwenda kwenye kuiva, kinachofuata sasa nitachukua viungo vyangu, nitaweka vitunguu, nitasotee tena kidogo, nitakaanga kaanga hapo kwa dakika chache kidogo. Baada hapo nitachukua mchanganyiko wangu sasa wa kitunguu swaumu na tangawizi, nayo nitaweka kwenye kampeni kama vijiko 1.25. Kisha nitaendelea kukoroga. Baada hapa nitachukua sasa masala yangu ya mchuzi nitaweka nayo kama ni kijiko 1.25 pia.
Okay.
Baada ya kukoroga vizuri, nitamalizia vinavyofuata. Nitachanganya nayo vizuri. Baada hapo nitakuja kuweka nyanya yangu sasa, nayo nitakoroga vizuri.
Baada ya kukoroga sasa, unaweza ukaiacha kwa muda ili nyanya yetu ipate kuiva, ili tuje kuendelea na hatua inayofuata.
Yes. Yeah, tusubiri kwa muda gani hapo?
Hapo unaweza ukasubiri kama baada ya dakika 5 mpaka 7 inakuwa sosi ishaiva vizuri zaidi. Sasa baada ya nyanya yetu kuiva, hapa sasa kinachofuata nitachukua chumvi.
Yes.
Sasa chumvi hutoweka nyingi sana kwa sababu kwenye nyama nilianza kuweka chumvi, kwa hiyo utakadiria kidogo ili ipate kuendana.
Yeah.
Utachukua na pilipili manga tena utaweka hapo. Baada hapo sasa nitafuata tambi zangu sasa nitaweka huko, kisha nitachanganya vizuri. Nitachanganya uhakikishe tambi zote zimeenea sosi ya nyama. Sasa hapa chakula chetu kiko tayari kwa ajili ya kupakuliwa. Sasa kinachofuata hapa ni kuzipakua tambi zetu kwa ajili ya matumizi ya kuliwa.
Naam.
Naam, sasa hapa tambi zetu ziko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Haya, twende mezani kule tukaone jinsi tambi zilivyokuwa. Mtazamaji, tayari tumeshatoka jikoni, sasa tumekuja hapa mezani. Na mtazamaji, tumeshafika hapa mezani baada ya kutoka kule jikoni, na naiona tambi yangu imenyooka, inavutia, inatoka moshi ule wa kutoa hamasa kwamba tayari chakula kilichoiva ni kitamu mno mno mno. Ni kusubiri tu muda wa kupata iftari tuweze kupata iftari yetu ya tambi ya nyama hii leo. Kabla sijaipokea tambi yangu, pishi langu la leo hili ambayo naliona liko vizuri sana. Nataka uniambie hili pishi la leo linasindikizwa na chakula gani ama na kinywaji gani?
Naam, hii kinywaji ni chochote. Kama ukipata chai ya maziwa basi safi, kama utapata juisi safi, kama utaamua kula hivi hivi bila chochote nayo inaenda vizuri.
Safi. Aha. Basi shukrani sana kwa kuweza kuniandalia pishi hili.
Naam.
Bila shaka litakuwa ni moja kati ya mapishi mazuri ambayo nimewahi kula ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mtazamaji wa Africa TV, hili ndio pishi letu la leo, pishi la tambi za nyama. Tulikuwa na nyama ya kusaga, tambi zenyewe, tulikuwa na pilipili manga, tulikuwa na carrot, tulikuwa na hoho, tulikuwa na kitunguu, tulikuwa pia na nini?
Naam. Pilipili hoho na kitunguu, masala ya mchuzi.
Masala ya mchuzi. Haya, tulikuwa pia na nyanya ya kusaga.
Naam.
Hayo ndio mahitaji ambayo yameweza kukamilisha pishi hili ambalo unaliona leo. Nitaenda kufuturu pishi hili. Alhamdulillah, namshukuru sana brother hapa kwa kuweza kutuandalia pishi zuri. Bila shaka naye mtazamaji utaenda kuandaa kama hili, muda bado upo na unaweza ukaandaa na ukalila na ukalifaidi.
Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila siku tutakuwa tukikuletea vipindi kuhusiana na mapishi. Hiki ni kipindi cha AfriChef, tunakuletea kila siku vipindi kama hivi. Mimi naitwa Muhammad Sultani, mimi naitwa Muhammad, narudia. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose. Tulikuwa katika kipindi cha AfriChef ambacho kinakujia kila siku. Nilikuwa na mpishi wangu hapa Brother Siraji.
Naam.
Brother Siraji, shukrani sana.
Asante sana.
Umekuwa kutupikia vyakula vizuri sana, tumepata mrejesho mzuri kutoka kwa watazamaji wetu. Na mtazamaji, kwa chochote kile ambacho unaweza kutuuliza, unatuuliza kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, kurasa za Facebook na Instagram zinajulikana kwa jina la Africa TV2. Tuandikie kule kama chochote hujakielewa, Brother Siraji hapa atakujibu na atakuelekeza kwa uzuri zaidi. Mpaka wakati mwingine, uwe na siku njema.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu,